المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم سيد الكونين والثقلين. أما بعد، قال تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال أيضا: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، na kwingine wa ana rabbukum fattakun. Waqala alayhi salatu wassalam, yadullahi ma'al jamaa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia ni miongoni mwa wale ambao kwamba twaendelea kuvuna mavuno mazuri ya Ramadhani, kwa sababu kuafikiwa kuendelea kupata mwezi kama hunu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hatujui pengine magharibi nani atatuata ama kesho nani atatuata. Kwa hivyo kubwa ni kufanya bidii kila unapopata fursa kuitumia. Insha Allah, kama mulivyosikia, leo na kesho takuwa pamoja na mada ambayo kwamba imepangwa ni kueleza vipi Uislamu inaiangazia jamii, ama kwa lugha ya Kizungu society. Na kwa nini tutangulize neno Uislamu nyuma? Kwa sababu kuna watu wahufikiria pengine Uislamu kuna kitu haikutaya. Tasikia watu pengine maskani akizungumza, lile limenenwa, lakini hatuna hakika kama Mtume amelinena. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, katika Qur'ani hatukuata chochote. Sasa ni wewe tu uwe na jitihadi ya kutaka kutafuta na kujua kwamba hili jambo liko ama hakuna. Kwa hiyo tutaangalia, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mambo kuhusu jamii? Angalau mada yenyewe ni pana, hata siku mbili ni kidogo, hata miezi mitano ni kidogo, lakini tutajaribu kuikusanya kusanya, kuangazia yale ya muhimu na yale ambayo kwamba yanatuhusu sisi katika jamii. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhan nas, enyi watu. Hapa kina enyi watu wameingia wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo enyi watu, sisi tumewaumba, inna khalaqnakum, sisi tumewaumba na tumewaumba wanaume na wanawake. Hiyo ni katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwaumba, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya nyinyi muna makabila na muna mapote tofauti tofauti. Kwa hivyo makabila na mapote, ama kwa lugha ya kisasa pengine nchi ama kara bara, vovote ni sawa. Lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya wewe ni nani, kabila yako ni nani, ulitoka wapi. Hiyo Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Akamalizia kunena inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu katika nyinyi au mbora wenu ninayemtaka mimi ni yule ambaye kwamba ataniogopa mimi peke yake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ashatufungulia ni kitu gani ambacho kwamba amekusudia. Kwa hivyo tutapata kwanza katika binadamu tutapata kuna mwanamke, kuna na mwanamume. Kisha ukitoka mwanamume na mwanamke utanena mimi pangine ni Mijikenda, ama mimi ni Mswahili, ama mimi ni Mbajuni, ama mimi ni kabila fulani. Kisha itatoka itaenda mbele, utanena mimi nimetoka Kenya, ama mimi nimetoka Uganda. Kisha itatoka itaenda mbele, mimi ni mzungu, mimi ni Mwafrika. Sasa hawa wote ukiwakusanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ametutia katika pote moya tu, Ambalo kwamba ndo huitwa umma, kama alivyotuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu kama hunu ni umma mmoja. Sasa twende tuangalie wachunguzi ama wadadisi ama wasomi wametafsiri vipi neno jamii ama society, yani wamelitafsiri namna gani? Je, wamelitafsiri kulingana na atakavyo Mwenyezi Mungu ama wameenda mbele ama wamerudi nyuma? Mufasirina wasema kwamba jamii ni kitengo cha watu, ni kitengo cha watu ambao kwamba watu kama hawa wanafanana katika kufanya mambo fulani. Kitengo cha watu ama grupu ya watu ambao kwamba wanafanana zitu fulani, yani ikiwemo mila au tamaduni ama ndani dini au mambo mengine ambayo kwamba yanajaribu kufanana. Kwa hivyo hapa twapata kwamba neno society ama neno jamii linaweza kufasirika. Waweza kumwambia mtu mimi nimetoka katika jamii ya Kiislamu. Hata Wakristo wao wanasema sisi ni Christian society, hata Hindu society, watu wote kila mmoja na definition yake. Kwa hivyo sisi tumeangukia katika jamii ya Kiislamu kwa sababu sisi ni Waislamu. Na kwa sababu sisi ni Waislamu, Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba nyinyi ni umma mmoja na mimi ndiyo Mola wenu, na ninachotaka kwenu, wa ana rabbukum fattaqun, mimi nataka nyinyi muniche ama nataka nyinyi muniabudu. Kwa hivyo tushapata clear picture ya kwamba Uislamu tayari ushaangazia ni nini maana ya jamii, na Uislamu ushapiga vita. Hautaki wewe unene mimi ndiye bora kwa sababu mimi kabila langu ndo liko juu, mimi ndiye bora kwa sababu nchi yangu iko juu, mimi ndiye bora kwa sababu mimi ndio yani nimeumbwa vizuri kuliko mwingine. Mwenyezi Mungu asashafisha, ataka aamue kwamba nikisha kukuumba ushaamua kuwa Muislamu, basi nyinyi nyote ni jamii moja. Kisha akatuambia tena wakati tunapokuwa katika jamii moja, akatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, ili hiyo jamii ipate kufaulu, ipate isimame, iwe mzuri, ni mushikane nyote. Wa'tasimu, mushikane, bihablillahi, kwa kamba Mwenyezi Mungu, jamia, nyote. Usimwangalie mwenzako ameketi vipi. Ukisha kumtia mwenzako katika kipimo, huyu ni mweupe, mimi ni mweusi, ushaanguka mtihani. Ukisha kutia kipimo cha mwenzako, mimi ni Mwafrika, yeye ni mzungu, ushaharibu kipimo. Ukisha kumtia mwenzako katika kipimo, yeye ni bora, yeye yuko chini, ushatia dosari. Ndio maana hata Uislamu ulipokuja ukapata utumwa. Watu husema Uislamu umeeta, lakini Uislamu ulikuja ukapata ni tabia zaendelea, na katika hikima zake ili kuondosha na kudhoofisha hiyo tabia, ukaja na mikakati tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hili jambo litakosekana. Ndio utaona pia katika zile adhabu ambazo kama Mwenyezi Mungu ameziweka, ukifanya makosa katika Uislamu ili usamehewe ni kuwata mtumwa huri. Hii ilikuwa ni njia moja ya kupunguza. Kama Uislamu ulikuwa wataka ungeshashia na kufanya uvune uzidi kupanda, lakini ulikuja na njia ama zile measures ambazo kwamba zimehakikisha kwamba utumwa hautopatikana tena katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atutaka tushikane na kamba yake sote na sote tuwe wamoya. Tena akatuambia wala tafaraku, wala tusiwe mbalimbali. Kuwa mbalimbali ni wewe kutukua fikra kwamba huyu labda umteke katika grupu fulani, huyu kabila lake ni fulani, huyu rangi yake ni fulani, huyu ametoka nchi fulani. Haya kisha kutokea basi lile lengo la Mwenyezi Mungu ambalo alitaka halitaweza kusimama. Tukenda mbele, mufasirina ama wanazuoni wanaohusika na uchambuzi wa masala ya kijamii wasema ya kwamba ili jamii isimame lazima kupatikane mambo matatu, ndio hii itwe jamii imesimama. Wao wakaangazia la kwanza wakasema ni uchumi, la pili wakasema ni yale mambo yenyewe ya kijamii yawe yako katika ndia mzuri, na la tatu waloliangazia sana ni siasa.
Kwa hivyo haya mambo matatu yakipatikana, yakisimamishwa vizuri, wao husema jamii imesimama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya yote matatu, yeye ameliweka moya kubwa, ndilo limezalisha haya matatu, ndio jamii ipate kusimama. Yeye kubwa Mwenyezi Mungu alilozalisha ni kwamba yote atakapopatikana lazima yeye aweko ndani. Ndio akatuambia kwamba wa ana rabbukum fattakun wa ana rabbukum fa'budun. Yani ili jamii isimame, iitwe jamii mzuri, lazima Mwenyezi Mungu apatikane ndani. Na tutaangalia zote katika uchumi, Mwenyezi Mungu ataka vipi apatikane ndani. Katika siasa Mwenyezi Mungu ataka vipi apatikane ndani. Katika mambo ya kijamii Mwenyezi Mungu ataka vipi apatikane ndani. Kwa hivyo akikosekana ndani, yote ataenda kuharibika. Ndio kama leo tunavyoona zile changamoto ambazo kwamba nyingi tunazililia. Ukienda katika ndoa sisi twalia, ukienda katika kulea watoto sisi twalia, ukienda madrasa sisi twalia, ukienda skuli sisi, kila kona sisi twalia. Kwa nini twalia? Kwa sababu haya mambo yako, lakini kilichokosekana ndani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekosekana kuingizwa ndani, na kwa sababu amekosekana kuingizwa ndani, mambo yetu yamekuwa ni magumu kusimama na kutembea inavyotakikana. Kwa hivyo tuko na economic form ndio jamii iweze kusimama. Tuko na social form, wenyewe wanasema ndio jamii ipate kusimama. Tuko na political form ndio jamii ipate kusimama. Lakini Mwenyezi Mungu yake kubwa ni spiritual form, ataka ilahia, watu katika roho zao Mwenyezi Mungu ameingia ndani, ndio haya mambo yote yaweze kupatikana. Twende moja baada lingine. Mathalan twende katika social form. Social ni mambo ya kawaida kama kuoa, kulelea watoto, haya mambo ya kawaida. Mathalan katika kuoa twalia sana kwamba wanawake hawasikii, wanawake wasema wanaume hawasikii, wanaume waelekeza vijana, vijana hawasikii, vijana wanena baba alinitupa, baba wanena kijana hakunisikia, kila mmoja mlaumu mwenzake. Kwa hivyo katika ndoa Mwenyezi Mungu ametupa mfano mdogo kwamba ametuambia tutakapokuingia katika ndoa, waashiruhunna bilma'ruf. Mimi na wewe tukisha kuoana, tukisha kuketi, basi tutangamane kwa wema. Lakini wasokuwa Waislamu hawataki neno hili maarufu litumike. Wao wakaya na mambo yao mapya, wakaeta right. Right ni haki, kwamba kijana ana right zake, baba ana right zake, mama ana right zake. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hikima yake katika nikaha pale ukifunga ndoa tu wewe utaambiwa imsakun bima'ruf, kwamba tutakuingiza hapa ndani katika ile fungamano kwa wema. Kisha katika hikima zake Mwenyezi Mungu akataka hata likitokea litakalokutokea mkiatana, la pili lifuate ni ihsani, kwa sababu ihsani ni kitu hakiondoki. Tunaweza kuwa tumeatana mimi na wewe, pengine nimekuoa tumeatana, haina shida, lakini mtoto bado tumezaa mtoto, wewe uko naye. Kwa hivyo yule mtoto kuna mahitaji atahitaji kutoka kwangu, na mimi ndo babake. Kwa hivyo hata kama wewe umeshaolewa na mama mwingine, mimi bado yafaa kuna wema niendeleze kwa ule mtoto. Kwa Mwenyezi Mungu akataka kwamba ndoa inapofungwa, mkiishi katika ndoa ipatikane maarufu, na maarufu ni kitu hakina kipimo. Yaweza kuwa nimekuoa nikaamua nikununulie TV ya inchi 60, huku nilazimisha nikununulie, lakini ni mahaba na mapenzi na wema. Na yeye pia yule mwanamke pengine Mwenyezi Mungu amempa nafasi akufanyie makubwa, akwambie bwana, kwa sababu umenioa na umekubali na mimi nina uwezo, nimekupa zawadi ya kiwanda, wewe sasa ni kujenga peke yake. Kwa hiyo utapata wema ni mwingi na umechukua nafasi nyingi. Na baada ya hapo ihsani pia iendelee, isikufe, isiwe hata kwamba tumeatana hakuna maneno, basi ni makotini, ni makesi panda shuka, hakuelewani, familia mbili kumeingia uhasama mkubwa, hakuna kunena, kutetwa. Mwenyezi Mungu hataki namna hiyo. Akataka kwamba mkiwa ndani ni maarufu, likitokea la kutokea ni ihsani, lakini ihsani itaendelea kudumu zaidi kushinda maarufu, kwa sababu tukiteta TV yangu nitatukua mwenyewe, itakuwa si yako tena, kwa sababu ni changu nimekitukua mwenyewe. Lakini wema ama ile ihsani kwamba itakuwa pale mimi kumlisha mtoto wangu ama kumzidishia katika matumizi yake, itakuwa ni wema na ni wema utakao kufuzu na kuendelea. Kwa hivyo social form, mambo ya kijamii, Mwenyezi Mungu ataka yeye aingizwe ndani, na akatuhimiza kwamba waashiruhunna bilma'ruf, na mifano mingine mingi ambayo kwamba yako ndani katika jamii. Twende ya pili, economic form. Economic ni uchumi. Waarabu zamani ndo walikuwa na tabia ya kufanya biashara, na wakifanya biashara zao mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu liilafi Quraish, akawasifu mazoea ya Makureishi, ilafihim, mazoea yao. Kwa hivyo safari zao za kutoka huku kaskazi kwenda kusi zote hizi, lakini mwisho akawaambia falyabudu rabba hadhal bait, ili safari zenu za kibiashara zisimame ziwe mzuri, mimi nataka ndo niweko ndani, kwa sababu biashara isimame ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakosekana ndani, hakuna biashara itafanyika. Ndio maana akatuhusia kila kona, wailun lilmutaffifin, katuhusia tusifanye tabia ya kutaka kupunguza tunapokuwa madukani ama sokoni ama na popote. Hata ukifanya biashara na ndugu yako, kwa sababu hakuna zaidi ya ndugu yako, lakini Mwenyezi Mungu akataka kitu cha adala kipatikane, akatwambia enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin, kwa muda ila ajali falyaktub, na mwenye kuandika waliyaktub bainakum katibun ila adili, mwenye kuandika awe atakuwa ni mtu mwadilifu. Usende mahali ustadhi, wajua mimi tulizanya na kiwanda, lakini leo na ndugu yangu sikuandika mahali, mbona ameniruka? Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa haisi kama huyu ni ndugu yako tumbo moja, akahimiza muandikishiane, kwa sababu muandikishiane ili ile adala ipatikane katika ile jambo lipate lisimame. Kesho usije ukateta na ndugu yako ikawa ni matusi makubwa, nikifa usinizike, nikifa usingie, mimi na wewe basi, hata Jibril akishuka hatutoelewana, kama kwamba wewe Jibril umemuona wala huyamuona venye anavokaa halka yake na umbile lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataka kwamba tunapofanya maamiliano yetu ya kibiashara yeye aweko ndani. Akikosekana kuweko ndani, biashara zitaharibika. Ndio ile akatuambia Mwenyezi Mungu, yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu hufuta baraka katika biashara zitakazokuendeshwa na riba, wayurbi sadaqat, lakini wale ambao kwamba wafanya biashara safi mzuri, Mwenyezi Mungu huwainulia. Wewe utaona kinyume katika mawazo yako. Unaweza kumwambia mtu anayepata 10,000 kwa haraka na anayepata 1,000 kwa haraka, nani ataendelea haraka haraka? Akili zetu sivyo ambavyo sisi tunafikiria na Mwenyezi Mungu anavyofikiria. Sisi akili zetu zitatuambia kwamba huyu akitoa 10,000 ataendelea haraka. Kwa hivyo mimi nikikukopesha shilingi 1,000, nikikwambia niregesha shilingi 1,000, wewe unaona mimi ni muinga. Lakini mwenye kukupa shilingi 10,000 akwambie regesha shilingi 10,000, shilingi 12,000, yeye aliyefanya aona ametajirika na wewe aona umesaidika. Hukusaidika, umefanya kwa sababu kuna shida imekusimamia na huna budi ufanye. Na hii ya polepole alokokea Mwenyezi Mungu huitaki. Kwa hivyo utapata kwamba huko kwenye shilingi 12,000 utazichukua uende nazo, yatokee mambo pangine kwa dakika 5 10 shilingi huna. Na huyu mwenye shilingi 1,000 aenda kastarehe maisha mazuri na ya raha, kwa sababu yeye ameamua kufuata vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Ya tatu ni political form. Political form ni mwendo wa uongozi. Political ni uongozi katika Uislamu. Na yeye Mwenyezi Mungu alianza yeye mwenye kutuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Unajua sisi tukifikiria uongozi huwa tunafikiria mbali sana, nani atakuwa rais, nani atakuwa governor, tukaharibu huku chini. Kwa mfano, tatoa mfano mdogo. Uende tu mahali kuna watu wawili, kuna mtu wako uzanya kitu, kuna na mtu ambaye si wako uzanya kitu. Wewe utatoka na kikapu chako utaenda kwa ule ambaye kwamba sio wako. Utasema huyu kwa sababu nikia hunikopesha, huyu ni mwambialo hunisikia. Sasa we huyu wa huku ambaye si wako utamuinua, umuinue, umjenge mpaka pande juu. Huyu ambaye kwamba ni wako utampita tu zake zikete mpaka zioze, kesho kutwa zende zikatupwe. Sasa kesho huyu mtu akishindwa kufanya mahitaji yake, tuseme ashindwa hata kumsomesha mtoto, huyu wa huku mwanaye atasomeshwa awe daktari, aende zake Nyeri kwa sababu hapa si kwao, ama aende zake Nairobi. Huyu ambaye ameshindwa kusoma Atakuwa hasikii. Matokeo kutosikia atakuwa mwizi. Atavunja nyumba ya nani kesho ya kwanza? Atavunja nyumba yako. Kwa sababu yeye kama ataamua kujepa, hatosafiri ndani Nairobi ende akajepe, ataanda na wewe ambapo kwamba ulikataa kununua kwake, kwa sababu wewe ndio ulikataa kumuinua. Sasa haya ni madogo ya kotini tu, kabla ya kufikiria yu tutakwenda namna gani. Kwa hivyo uongozi Mwenyezi Mungu ameusisitiza na akautaja kwa neno la adil, ya amurukum bil adli wal ihsan. Na utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu katika mambo yake apenda sana neno ihsan, kwa sababu ihsani ikipatikana mambo mingi huwa sahali, utashukuriana, utampenda mwenzako. We angalia kama huna mfano uliotoa nyuma wa kukopesha. Ukija kwangu, bwana, nimekuja kwako na matatizo, naomba unikopeshe na mimi shilingi 10,000. Mimi nitachukua 10,000 kwa roho safi nitakupa. Kumbe atakwambia bwana, hiyo tarehe ngapi? Hiyo tarehe 14. Mpaka tarehe 14 uniregeshe mwenyewe. Utakwenda utafanya haja zako, utamaliza vizuri, utamaliza. Nenda benki sasa. Utakwenda utaenda nataka shilingi 10,000, lakini utaambiwa regesha 13 ama 12. Tarehe 14 huyu alokukopesha ukimwambia si bwana kumetatiana kidogo, ngoja siku mbili. Atakwambia sawa bwana, hata siku tatu nimekupa, bora tu nipatie pesa sana. Huku ukichelewa tu TV na makosha tolewa nde yote, waambiwa wewe umechelewa kulipa pesa za wenyewe. Kwa hivyo huku kuna imani, huku hakuna imani. Ndio kwa Mwenyezi Mungu atusitiza sana kila hatua tunayopiga, kila tunavyokwenda, ataka maarufu na ihsani itawala katika jamii zetu. Zikikosekana kutawala katika jamii zetu, basi watu tutakuwa ni kutukiana na kuangamizana na kusukumana na kuuana. Kwa hivyo haya mambo matatu ndiyo ambayo kwamba husimamisha jamii. Tukiongeza na ile moja la Mwenyezi Mungu ambalo lililo kubwa yazalisha haya matatu ambayo kwamba yawe na istikama, yapate msimamo, ndio yaweza kusimama. Kwa kumalizia, tutaangalia nini ahamiyatul mujtama, umuhimu mpaka wewe ujihisi kwamba mimi ni mwanajamii ama mimi ni mtu nimetoka. Mfano ukisema mimi ni Mswahili, mimi ni Mbajuni, mimi nimetoka Lamu, mimi nimetoka Malindi, ni mambo gani, viegezo gani yafaa uwe nazo ndo mtu ajihisi kwamba mimi ni mwanajamii? Kitu cha kwanza ambao kwamba yafaa uwe nacho katika jamii ndo uweze uipende na isimame ni kusikia utungu. Ukimwona mtu hana utungu na watu wake ama na jamii yake, huyo si mwanajamii. Unaona kama ndugu zetu wapitia mazito ambao kwamba wapijwa, wasukumwa, kila mtu anawashambulia, anawapiga, lakini wao kama Waislamu, kama jamii ya Kiislamu wameamua, wamesimama, watu wazima, vijana, zitoto, ziwete, walioko vitandani, wamesema letu ni hili, letu ni hili, hawataki kubadilisha. Kwa hivyo wewe unavyokuwa kila kona, wao wako kitu kimoya, mpaka wao wataushangaa takuwaje nchi 17 zimpige mtu mwana bado yeye amesimama, hataki kuangoa. Ile ni ile roho ya kutoka kwamba ya kusikia utungu, hapa ni kwetu, hapa ni nyumbani, dini yangu ni Uislamu, siwezi kukubali mtu afanye kitu ambacho kwamba hakistahiki. Kwa hivyo kusikia utungu, kufeel ndani ya roho kwamba huyu mtu ni wangu, hawa watu ni wangu, ni kitu kimoja ambacho kwamba chasimamisha jamii ambayo kwamba ni mzuri. Nimesema mara nyingi tunazungumza hali zetu, sitaki kuzungumza masala ya Mokowe wala Malindi, sisi tuko hapa kwetu, hapa kwetu amu tunavyoonana tu hivi hivi ndio tupate mifano iliyoko hai. Kwa mfano sisi tuna institution pale, mfano kama Lamu Boys, kila mtu ajua ndo skuli ya zamani, ndo skuli kongwe hapa, hata ndiye mother of all school hizi zote, watu wote asili yao ni pale. Lakini zibarazani tukiketi, kila mmoja hulalamika, ile skuli afadhali yekwe popo, ile skuli haina maana, ile skuli afadhali ifungwe, ile skuli iko hivi. Sasa wewe au mimi kama mtu ambaye nimetoka hapa Lamu ambao ni kwetu, mchango wangu ni nini? Nishawahi kwenda siku moja tu pale skuli kuuliza hata kama ni principal, shida ya hapa ni nini? Watana masala ya shekhe. Wajua sisi na saa zingine huwaekezea watu vidole za lawama, ati mashekhe wamenyamaa, hawataki kunena kitu. Shekhe amenena, wewe umefanya nini? Sio wataka shekhe anene, shekhe ashanena, wewe umefanya nini? Ushawahi kwenda tu kuuliza Mwalimu, tufanye nini hapa ndo hii ni skuli iwe mzuri? Tufanye nini hapa ndo hawa watoto wawe kama wale wengine? Kwa sababu kuwezekana haiwezekana. Kwa nini haiwezekani? Mbona wakati wa nyuma zilikuwa zikitoka zile A na B, sasa hazitoki? Hatujajiuliza swali kama hilo. Wewe wasema saa hii hufeli wote wana ma E na ma D, mbona nyuma walikuwa wako A na B kwa ziko? Mbona hatujiulize namna hiyo? Ama twalalamika na mambo ya hospitali. Kulalamika sisi number 1, ndi hapo kelele, mtoweni nende zake, hana afanyalo hivi hivi. Lakini ushawahi jisukuma kwenda pale hospitali ukapata daktari mmoja tu, daktari salamu alaykum salam, kwani kitu gani kinafanya paka hiyo scanning haifanyi? Na tumesikia imetoa scanning mpya, na sikusikia hiyo mpya umeiona kwa macho. Kwa hiyo saa nyingine hizi simu hazina balaa, henda zikaekwa zitu pengine sizo, watu hutia habari za urongo hakuna. Kwa hivyo kusikia utungu, zile zitu ni zetu. Ukina mimi mwanangu usoma Nairobi, sawa, wako watasoma Nairobi, lakini kuna ndugu yako ni maskini Nairobi hasomi, usoma pale pale. Mimi nikizidiwa nitapekwa Aga Khan, sawa, wewe utaenda Aga Khan ukizidiwa, lakini kuna watu 400 ambao kwamba Aga Khan hawawezi kwenda hospitali. Kwa hivyo yafaa mchango wako, hata kama wewe kadi yako ni Aga Khan kwamba utatibiwa hospitali mzuri, utalala vizuri, utapendeza, lakini yafaa kama mtu wa hapa ufuatilie, ujue ni kwa nini kuna shida fulani, ni kwa nini kuna shida fulani. Kwa hivyo ili jamii isimame, lazima kitu cha kwanza uwe na feeling, uwe na utungu katika roho yako kwamba hizi zitu ni za jamii. Zile lugha tunazozitumia, mwate amalize aende, mwate afanye aende, hii ni kuharibu future. Kesho vijana watakaokuya watakwenda kuwa katika tabu. Na ukiangalia katika hikma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametuletea Qur'ani ama ametuletea Uislamu. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ili kutupa maisha mazuri aliitumia hii Qur'ani kwa njia tatu kutusaidia sisi kimaisha. Aliitumia Qur'ani kwa mfumo wa sharia, akatumia Qur'ani kwa mfumo wa hukumu, akatumia sharia Qur'ani kwa mfumo wa historia. Haya mambo matatu yakipatikana, tunaweza kuwa na jamii mzuri, na Mwenyezi Mungu ashapanga kwamba haya yakipatikana ndio jamii mzuri itakapokusimama. Ametumia sharia ya hukumu kwa sababu hataki katika jamii watu wadhulumiane. Mathalan, wasariku wasarikatu, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke akijepa akatwe mikono. Kwa hivyo kila mtu anatahadhari kwamba mimi nikijepea mwenzangu mkono wangu utakwenda. Tayari Mwenyezi Mungu ashatokea kinga ili jamii iwe mzuri isimame, lazima hukumu ipatikane. Wewe angalia tu hukumu zetu za, angalia kama serikali yetu, utafuata ile kesi uende nayo umalize, kisha mwisho talia tu, mimi maskini, prosecutor hanisi, jaji ametuka upande mmoja hakunisikiza mimi. Na pengine sasa ukiangalia kipimo, mwenye haki ndo ametupwa nje zaidi kushinda ambaye kwamba ana haki. Lakini ingekuwa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu hatungepata matatizo. Kisha akaweka sharia. Sharia ni kama hizi ibada ametuwekea, ametuambia tufunge, kutiba alaikumus siyam, ametuambia tuswali, inna salata kanat alal mu'minina kitaban. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kiroho ipande. Kwa sababu imani ya kiroho ikipanda, tutakuwa na jamii mzuri. Leo sisi jana zetu hawajali. Angalia tu hapa mfano tu, ukitoa watu wazima, watu wazima hapa ni wengi kushinda vijana. Na vijana wako tele, lakini inaenda maskani wakatizie. Kifika time za madarasa na matarawehe, vijana watu kuzema simbo na majisu tembea nayo nde, hakuna hata hisi kama kuna swala, kuna nini, kuna darasa. Na tatizo lingine kubwa ni kwamba wewe baba umekimbia mbio umekuwa, lakini kijana umemwacha. Kisha kijana hoyo hoyo ataenda azame mpaka saa 7, na una hamu utaambia mamake, mamake chakula chake usinisahau, na pengine ufanya zisanga kule nje. Usisahau kwamba kuna Ali hayala, usisahau kumwekea. Pili, funguo mamake, mimi hulala kesho ndo kazini, funguo unawakia mfungulie, kwa sababu atachelewa kwa saa 7. Uko wapi? Hakuna swala. Kwa nini amezama sana nde? Hakuna swala. Atarudi na simu shilingi 40,000, hakuna swala. Na wewe umeona waitumia, na wewe wajua kwamba huyu mwanangu kazi hana, hana uwezo wa kumiliki hii, hata 40,000 ya 2,000 hana uwezo. Lakini hakuna maswali. Ukiulizwa na watu, mbona mtoto wako hivi? Ah, ule bwana mwata alinishinda kitambo. Kwa hiyo mwata aende atakavyokwenda mpaka hatima yake itakavyokukomea. Kwa hivyo ukiamua hivyo kwamba mwate aende mpaka hatima yake itakapokukomea, kesho Akianza mambo ya mapanga na majisu usilalamike wala usilie, kwa nini mwanangu kwa hiyao, kwa nini mwanangu kwa yao. Kesho akiwa mwizi usilie, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulinena muate aende mpaka hatima yake itakapo kutimia. Huna haja naye kwamba asome, huna haja naye kwamba aswali, huna haja naye, yani wewe haja yako ni ale alale peke yake. Hayo ndio majukumu yako. Lakini haya majukumu asome, awe na tabia mzima, awe na tabia mzuri, awe na akhlaq kama wenzake, hizo hauna. Na watu waliokuzunguka wale wanajamii wenzako wakikwambia kwamba mtoto wako uko hivi na hivi, wewe ushakuwa mkali, hutaki kusikia lugha. Kuna nyumba yao mlango kwa mlango hazineni kwa sababu ya mtoto. Nini? Mwanaye alijepa, akakemewa, akakataa kusikia. Kuna watu hawaneni kwa sababu mtoto fulani hasikii, ameambiwa bwana mtoto wako ako kadhaa kadhaa, nyinyi ni mahasidi, nyinyi mwamfuata. Mwenyezi Mungu atusamehe, hufika mahali ukitaka kumrekebisha mtoto, mtu kwambia kwani wewe wataka nini kwake? Yani kuna kitu kingine tuseme, yani una haja naye wantaka, yani wang'ang'ana kumuongoza mtu kwambia una haja naye, yani wamtaka kwa mambo mengine. Hata kila mwa hucha funga ndomo kwa sababu si babake kafikiri kwamba mimi nina haja naye. Mimi nakumbuka zamani si tukiwa watoto pale mtaani kulikuwa kuna mtu akiitwa Zakili huko paka hiyo. Sasa Zakili alikuwa ni baba wa ule mtaa wote. Yaani wewe ukiwa kijana huwezi kufanya uduko, huwezi kufanya jambo la makosa lolote, kwa sababu mamako akikwambia Azakili uyao, pale pale utakojoa, pale pale uliposimama. Na pengine haikamwe Azakili, umeonyesha ule ndo Azakili peke yake. Sasa sote tulikuwa na kicho, kulikuwa na yeye, kulikuwa na ami yetu ambaye ni marhamu Ami Dermani. Hawa walikuwa ni watu wawili kule kwetu Gadeni, vijana wote ucha. Nakumbuka tulikuwa tukisoma tukaenda chuoni, tukitoka riadha saa 2, na yeye hutuambia mkitoka riadha muye kwangu. Kwa hiyo tukitoka riadha saa 2:30 tuna 1 hour ingine ya kwake. Na alikuwa na msaada mkubwa kwetu kwa sababu tulimwambia ami, sisi asubuhi skuli hupijwa, tukaenda zamani tukisoma Lamboys Primary, tutatufanyia nini? Yeye mwenyewe mpaka kwa headmaster, bwana mwalimu, hawa vijana husoma madrasa, kwa hivyo nakuomba watakuwa wakia madrasa saa 1:30. Vijana wengi ungia saa 1 kamili, lakini sisi wa madrasa imewekwa karatasi kwenye mlango, huyu fulani huyu fulani saa 1:30. Watu kama hawa wamekufa, imeondoka. Na hiyo kwa kuwa hakuna wako hawa, lakini kufanya hawezi kwa sababu wazazi ndio wamekuwa kizingiti kikubwa cha kufanya vijana wasipate kuongozwa. Kijana chako kitaka kuongozwa, humpendi, una haja naye, wataka kuntukua, sijui utamsukumia jini, sijui nini, yani mambo mengine mengi ambayo kwamba hayasaidii katika kuinua jamii. Kwa hivyo hawa watu sisi walitukuza mpaka tuka wakubwa. Mimi nakumbuka mpaka na miaka 24 bado hunchaza akili. Barobaro zimani shabaliki na nyewe kila mahali, lakini nikitaiwa zakili tayari mimi huwa hutetemeka. Nimeanza kutoncha sayatu miaka 40, na sio kutonka umheshimu mpaka leo, lakini leo kwamba yale malezi mema aliyotupa yeye na ami, yale malezi aliyotupa yalitusaidia katika kukuza. Na alikuwa huyu mtu alikuwa na power, akikuona mahali kukutukana na kukupiga. Na akikupiga ukaenda kwa mamako, mama nilikuwa mahala fulani Azakili amenipiga. Mama atambia, atamuita Zakili, anambia ulimpiga mabati mangapi pale? Alimpiga mabati manne, muongeze tena manne yawe manane. Kwa hivyo ulikuwa huna nafasi kwamba ati mimi nitakosa adabu, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Inshallah, na wakati wakaribia, takoma hapa kwa leo. Na ustadhi, leo nitakimbia kwa sababu ndio na riadha na darasa lingine namalizia leo, lakini kesho nitakuwa niko hapa nina makini kwa na kimna riadha, kuna darasa lingine uningoja. Tutakuwa pamoja kesho inshallah katika kuendelea na durusi yetu ili tuweze kufaidika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril mustaghfiruhu innahu al-ghafur wa huwal barrul karim.
Asante.
Shukran.
Nukta tano zako.